Gear, hii ndio sehemu ambayo watu wengi wanaipenda sana sana sana. Hapa tunazungumzia kuhusiana na magari na huwa siko peke yangu, lazima nimpate mtu mmoja ambaye ni mjuaji ama mpenzi wa magari ama unaweza kuita petrolhead. Leo nataka tuulize kwa nini hizi gari zetu za kawaida tunazozitumia zisiweze kuingia katika mashindano kama ya rally, ama kuna tofauti gani kati ya hizi gari zote tatu? Leo niko na mtaalam ambaye anaitwa Godi, ambaye yeye amebase na Subaru zaidi. Kanikaushia sana mpaka namba 5. Yeye amebase sana na Subaru na anazijua sana, ndio maana nikafunga safari kuja kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Subaru. Bwana, karibu sana. Cha kwanza kabisa nataka kufahamu nini ambacho kinaendelea kuhusiana na magari. Kuna watu wanazi upgrade, kuna wengine wanazifanya kwenye rally. Nini kinachoendelea?
Unajua gari kuifanya kuwa rally, kwanza kwa jina naitwa Godwin Arnold Limo, ninashughulika na Subaru.
Yeah.
Kwenye gari za rally, kuifanya gari ya kawaida kuifanya kuwa ya rally ni lazima kuna vitu vya kufanya. Kwanza lazima bodi kwanza iwe reinforced kwa ajili ya kuweza kuvumilia ile mikiki mikiki. Ile structure ya bodi lazima kwanza uibomoe na kuiunda upya, kuiwekea uimara zaidi. Yaani unaongeza reinforcement kama unaweka roll cage ili hata ikitokea imeroll isije kaumia, na siti lazima ubadilishe, ufunge siti ambazo ni za rally, na zile siti pia zina expire. Yaani kuna muda ikifika siti inabidi utoe. Yaani hata belt na muda wake ikifika belt ime expire, inakuwa kuna kitu kinaitwa homologation year, then inabidi utoe. Kwa hata ile siti pia ina muda wake. Shock up pia unafunga shock up ambazo sio shock up za kawaida.
Yeah, naona hapa kwa juu kuna kitu cha
Shock up zake kama hiyo ni shock up ambayo ni rose joint, haitumii top end ya raba. Hii kwa sababu hizi gari zina uwezo wa kuruka. Yaani gari ina uwezo wa kuruka hata kama zaidi hata futi 3 4 inaruka juu.
juu.
Sasa inategemea pia na barabara jinsi katika mazingira gani. Kwa hiyo inaweza kutua, ule mnepo wa shock up ni tofauti na shock up ya kawaida. Kwa hiyo lazima sasa pia body uweke reinforcement kwa sababu inapoenda kutua, kama body yako ina reinforcement ni rahisi ku damage. Mfano umeona kama hii gari imeshaingia rali nyingi sana. Sasa imefika mahali hii body inabidi tena tuivue sasa. Tuisuke tena upya. Yaani body imefika mahali haiwezi. Yaani ukiangalia hivi, hii gari inatembea fresh, lakini sasa hivi imefika inabidi unaona body kama umeona mfano kama hii. Hizi zani zimeachia reinforcement zimeachia zote. Kwa hiyo lazima,
Kwa hivi ni vitu ambavyo vinatengenezwa extra, yani kama modification kwa ajili ya rally.
yeah, sio modification kihivyo, yani kitu ambacho inakuwa kiko modified kwa ajili ya kutumika kwenye race. Na maana hata shock up ziko karibia aina tatu, yani ziko shock up tofauti. Kuna shock up for track, shock up for, yani ziko nyingi yani. Lakini sasa hizi hapa zimetengenezwa purpose kwa ajili ya kutumika kwenye rally tu. Kwa sababu hizi shock up zina uwezo ambao hata gari ikiruka namna gani haiwezi ka damage chochote kile.
Okay. Kuna story ulikuwa unaniambia, kwanza kabla ya yote kuna steering pia naona inakuwa tofauti.
Steering unaweka steering ya sports kwa sababu inakuwa ni kwanza lazima kile kitambaa kinakuwa ni tofauti. Pia na yenyewe inakaguliwa. Kile kitambaa, ile steering wheel inakuwa ni tofauti kwa sababu ni steering ambayo inabidi iwe kwanza ni nyepesi, alafu ya haina iwe na grip ambazo ni rahisi kushika isiteleze. Hata mfumo wa airbag unatoka. Kwa hiyo inabidi uweke steering ambayo haina airbag. Gari nyingi zinakuja na airbag. Kwa hiyo inabidi utoe steering, unafunga steering ya sports. Na pia steering zina ziko specs. Kuna special kwa ajili ya rally, kuna ambao ni kwa sababu ya street racing.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya rally na street race.
Yeah, tofauti iko kubwa sana.
Tofauti yake nini? Wewe unadhani sawa?
Yeah, kwanza gari ya rally inakuwaga na limit. Yaani hata speed inakuwa na limit. Turbo pia inakuwa na turbo ambayo ni stock kutokana na specs za gari. Alafu pia na uwezo wa turbo pia unawekewa restrictor kwa ajili ya kuzuia. Yaani kuna power ambayo unatakiwa uicheze nayo. Kama gari za street mtu anakuwa na horsepower hata 900. Kwenye rally hicho kitu hakitawezekana. Alafu gari za street nyingi zote zimetengenezwa labda kwa ajili ya 100 meters, 400 meters au labda sasa utarali labda inachezwa labda 2 days. Kwa hiyo gari ukiipa power sana pia kwenye rally na haitaweza kuweza.
So kutoka gari ya kawaida kuingia rally, vitu gani vinafanyika?
Kutoka kwenye gari ya kawaida kuingia kwenye rally ni vitu vingi sana. Yaani nikivitaja hapa nadhani nataweza kumaliza. Ni vingi. Yaani mpaka stadi za kufungia rimu ile. Rimu ile inakuwa tofauti. Stadi ile ina nati tofauti.
Mfumo wa exhaust tofauti.
Tofauti. Nani zile nani brake field pipe zile zinakuwa tofauti. Yaani kila kitu kinakuwa tofauti. Yaani vitu vingi, yaani ni vingi ndio maana unataka watu wengi.
Kwani gari ya kawaida inanunuliwa gari ya kawaida, alafu ndio inafanyika hivyo, au inanunuliwa gari ya rally?
Gari inakuwa ni gari ya kawaida. Alafu kuna makampuni sasa makubwa yako duniani huko. Yaani kwenye nchi ambazo kama kidogo zimeshakuwa ziko developed country ambazo wenyewe sasa kuna kampuni labda inanunua magari. Labda mfano kama labda mimi nichukue gari za kawaida sasa, alafu sasa natoa ile structure ya kawaida najenga inakuwa ya rally.
Umeona kwa mfano kama hii engine ni ya kawaida ilikuwa, lakini tukaibomoa, tukabadilisha piston, tukabadilisha mikono, rod arms, yani ili iweze kuvumilia yale mapigo ya kwenye racing. Kwa hiyo sasa unakuta sasa kwa wenzetu Ulaya wakishachukua ile gari wanatoa sasa vitu vyote, bodi, milango, nini, inatolewa yote, inabaki bodi, alafu inaanza kutengenezea sasa uimara wa kuweza kuvumilia ile mapigo ya kwenda kutumia kwenye rally. Kwa hiyo wanaanza kutengeneza ring force, wakishamaliza wanakuja na maisha brake lines, brake zinatakiwa ziwe tofauti, yani kila kitu yani.
Hiyo ni requirement ama ni wewe mwenyewe unaona ili uweze kumudu?
Kuna requirement ambayo inatakiwa. Yani wale jamaa na unakuta ni kampuni ambazo zinatambulika. Yani kuna kampuni ukipelekea labda kwa mfano labda kuna kampuni ambayo inaitwa labda, ziko nyingi, yani siwezi kuzitaja.
Yeah.
Kampuni ziko nyingi ambazo wanapokutengenezea wao wenyewe wanajua kabisa sisi tunatengeneza gari kutokana na yani regulation za FIA, FIA approved. Yani kwamba jamaa bana gari imekuja FIA approved kwa ajili ya rally spec hii. Na gari pia kuna group, yani kwenye rally pia kuna group S, kuna group A. Kwa hiyo sasa anatengeneza gari kwa ajili ya group na ile pia ile gari kuna muda itafika itaondoka, yani mwaka huu sio tena mwaka wako. Itakuwa tena ni gari ya zamani. Yani kwa kama hii gari, unaona kama hii gari sasa hivi yani iko mbali. Yani ni nadhani haiko tena ile group ambayo inatakiwa sasa hivi.
Aha.
Kwa hiyo zinabadilika na viti nini, yani kila kitu. Yani kuielezea kigari itakuwa ni vitu vingi sana.
Kuna mwanzoni niliambia kuna kama aina tatu za kuupgrade. Kwanza kuna normal car, alafu kuna kuupgrade kwa nini?
Yani kuna normal cars ambazo ni gari ya kawaida zinaita ni stock. Alafu mtu mwingine anaweza akaamua ku upgrade. Unajua ku upgrade watu wengi wanajuaga labda mtu amefunga exhaust, sijui amefunga nini. Yaani zile ni accessories za kufanya gari yako iwe na muonekano wa kisports. Yaani kwa sababu mfano kafunga exhaust, kafunga sijui rim, sijui nini. Yaani unakuta mtu amefanya gari yake kutoka stock akajaribu kuifanya, yaani kuiwekea nakshi nakshi za kuwa kama vile ni sports car, lakini unakuta bado hajafika kwenye ile base ya line ya kuwa kwenye sports car. Kwa sababu atahitaji vitu vingi sana kufanya. Hata belt ambayo ni ya cross hivi kwenye sports inabidi itoke. Ni inabidi iwe belt ambayo labda ni inakuwa labda na 4 pieces au 6 pieces za belts kwa ajili ya kuweza kuhold. Yaani ile belt inakushika wewe kwenye kiti, inakubana miguu, inakubana kwenye kiuno. Kwa hiyo yani inakufanya unakuwa kwenye ile kiti ukiwa umekaa na kiti chake inakuwa hakina adjustment. Inakuwa adjustment ni mechanical. Yaani kwamba umeshafanywa setup umekaa kwenye kile kiti. Yaani kama labda wewe Jerry sasa. Set yako ishafanywa setting pale. Mimi nikiingia, labda kama ni mfupi au mrefu, inabidi tena kile kiti kifunguliwe, nitengeneze setting zangu. Yaani hamna gari unaendesha gari, kiti sio ukisogeze mbele, hiyo hamna.
Hamna adjustment.
Yaani ukishafungiwa umefungiwa. Hata ile steering kutilt pia inatoka. Ule mfumo wa steering sio unashusha hivi. Inatakiwa inakuwa manual, yaani inafungwa mazima, yaani moja kwa moja.
Hajulikani dereva ni nani.
Yaani ukishamsaidia driver ndio shughuli imeisha.
Okay. Na okay, hiyo ni umesema kwa upgrade, kuna kwa upgrade kawaida na kuna kwa upgrade kwa ajili ya rally. Kuna gari ya kawaida, kuna gari kwa ajili ya ime-upgrade performance, niambia performance nadhani.
Yes. Ndio. Yeah.
Alafu ndo kuna ile kwa ajili ya rally. Na rally pia zipo za aina tofauti.
Yeah, zipo rangi tofauti
Na nguo zile nimeona kuna zile nguo ambazo wanavaa nazo ni nguo special ama zinakuwa zina nini?
kabisa. Na zile nguo kwanza zina kitu ambacho inaitwa ni fireproof. Ile nguo lazima iwe na fireproof. Unakuta nguo sasa hivi ina layer tatu. Yaani ile nguo ina layer ambayo hata moto ukitokea kwenye gari ikianza kuungua ni rahisi yeye kuanza kudhurika na moto kwa sababu ya zile nguo. Na pia zile nguo zina expire pia zile nguo. Yaani unakuta nguo yako yani ina vigezo vyote, lakini sasa hivi hauwezi kuitumia tena kwa sababu imeshakaa muda mrefu. Kwa hata viatu huwezi ukaendesha gari ya rally umevaa raba ya rally.
Kuna viatu fulani kama vya boxing naona.
Yaani viatu vyake vinakuwa ni sports. Yaani inakuwa ni rahisi wewe kuchezesha miguu, yaani mguu unakuwa unaufeel, yaani una feel zile pedal zile.
Ya, wanawasiliana kwa kutumia naonaga kunakuwa na navigator na mwenzake wanawasiliana kwa kutumia nini?
Ile gari lazima iwe na special zile head, yani zile helmet ni kwa ajili ya kumzuia hata gari ikiroll asiweze kugonga mahali kisha kikapata madhara. Kwa hiyo anavaa zile helmet na kuna harness device ya kuzuia asije akavunjika hii. Ziko pia kuna vaa ile na kuwasiliana kwa kutumia zile hizo zinakuwa zina mic. Ile microphone ni kwa sababu kuzoeana na partner wako ambaye ni dereva mwenzako. Sababu ile gari unakuta iko katika makelele sana. Kwa hiyo kawaida ile mtaanza kusikilizana. Kwa hiyo lazima wewe unaongea na kusikiliza.
Okay. Swali ambalo la muhimu sana, watu wote wanalisubiri, bei. Mwisho wa siku ni hela, kila kitu ni hela, au sio?
Kwa gari ya rally, gari ya rally ni gari ambayo ina bei ghali sana.
Okay, inaweza ikawa mara mbili ya gari ya kawaida.
Hata mara tatu.
Alo.
Kwa sababu mfano tutolee mfano kama gari kama hii. Hii gari unaweza ukainunua labda milioni ikiwa kawaida Subaru Impreza GDB 2006 STI unanunua labda milioni 45 au 50 kama hivi. Lakini ukikuta sasa ni ya rally unaweza ukaambia labda na gari labda dola 100 120, yani milioni 120, dola 45,000, 50,000, 60,000.
Ah.
Yaani ni kitu cha kawaida yani.
Alafu sasa ikiharibika inakuwaje kule kwenye rally? Unalipwa au? Au ndio fun?
Yaani kwamba tu kwamba ule mchezo hapo ingia, wewe unataka kulitoka sasa, wewe una sponsor wako na sponsor hapa unacheza ile rally.
Okay, gearbox sio hii ya kawaida.
Gearbox sasa ziko tofauti.
Ah, yani kwenye rally gearbox inakuwa si gari, si kama hii ya gari ya kawaida.
Inakuwa ni kama wako ambao wanatumia gearbox kama gari ya kawaida. Lakini sasa inaweza kupambana na time. Mtu anabadilisha gearbox sasa kama sasa kuweka gearbox ambayo ni dog box. Yale meno yanakuwa tofauti. Yaani ni gear ambazo anazipiga bila kukanyaga clutch.
Ah, ni kupoteza muda.
Yaani ule muda wa kukanyaga clutch anapoteza.
Unaingiza gear bila kukanyaga clutch.
Yaani inapigwa gear ni yani gear wanasema inapigwa gear kavu. Yaani kwamba pale yani anacheza na rev, yaani pale yani ndio maana inaitwa dog box, ina meno kama ya mbwa.
Halo. Hiyo ndio nasikia leo ujue.
Ndio maana inaitwa dog box.
Ah. Ah.
Yaani yale meno yake yanavumilia kuingiza gear kavu. Na ile pia hiyo gharama ya kutengeneza gearbox, labda unataka labda sasa labda gear ina tofauti.
Ah.
Labda nataka gear namba 1, namba 2, namba 3.
Ah.
Ndio dog box. Au labda niweke gear namba 2, sababu unajua kwenye gari gear namba 3 na namba 4 ni gear ambazo zina power. Mtu anataka sasa gear hizi ndio nitumie dog box. Wala basha meno anaweka dog box. Lakini gear hizo za kawaida hapa bana lii. Labda kila gear nitafanyia labda dola 2,000.
Ah.
Alafu na pia sio kila mtu tu anajenga hii box. Na clutch pia ni tofauti. Clutch huwezi kutumia clutch ya kawaida na clutch hii clutch yake. Hasa ni kama ile gari je, mimi naenda posta pale.
Ah.
Utateseka sana hapo kwenye foleni. Yaani utaona kama gari za kuzima clutch na yaani ni gari ambayo haijatengenezwa kwenye mazingira ya kutumia sehemu yenye foleni.
Inatosha.
Naweza.
Inatosha. Inatosha. Eh, bwana Petrolhead, umeelewa sasa eh? Umeelewa namaanisha nini? Bwana, hii ndio inaitwa The Gear na hii ndio Petrolhead. Mabibi na mabwana, sasa tumefika wakati mzuri ambao watu wote wanapata elimu kuhusiana na magari. Hii ni sehemu pekee ambayo una uwezo kupata kiundani kabisa matatizo ya magari, solution na nini kifanyike kabla tatizo lenyewe halijafika. Hii inaitwa The Gear, na hapa basi ni segment inaitwa Auto Tech. Leo katika Auto Tech ya The Gear tunazungumzia kitu kinachoitwa overhaul. Gari zetu nyingi ambazo tunanunua hapa Tanzania ni gari ambazo ni used, na ukizingatia gari used unaweza ukakuta gari zimeandikwa kilomita labda 20,000, 30,000, 40,000, lakini nyingine mpaka 200,000, 300,000. Utaratibu wa engine kuna kitu kinachoitwa overhaul, lakini watu wengi hawawezi kufahamu nini maana ya overhaul mpaka pale ambapo inatokea tatizo, basi wao ndo wataambiwa na fundi, basi gari inatakiwa kufanyia overhaul. Overhaul maana yake nini? Katika mfumo wa engine ya gari ulivyotengenezwa kama hivi, kila sehemu kuna muunganiko kati ya chuma na chuma. Saa nyingine kuna muunganiko kati ya plastiki na plastiki. Saa nyingine kuna muunganiko kati ya plastiki na chuma. Na sehemu nyingine kuna sehemu ambayo inapita exhaust, yani kuna moto mkali sana ambao unapita aidha kuingiza hewa ama kutoa hewa ya exhaust katika gari ama katika engine ya gari yako. Sasa katika kila sehemu ambayo kuna maungio, basi kuna seal tofauti tofauti ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuweza kurahisisha ule muunganiko. Kwa mfano, hii part ya chini ya engine, hii ni engine mojawapo ya gari. Hii ni part ya chini ya engine, wengine wanaita sample, lakini inaitwa sump. Sasa katika hii sehemu ya chini hapa kuna gasket ama seal ambayo inakaa kwa ajili ya kuzuia oil, engine oil ambayo inakuja huku na kwa ajili ya kuweza kwa mfano hii isingekuwepo kuna partition hapa, basi endapo hii itapasuka, basi ingekulazimu wewe kununua complete engine, lakini wao wameamua kutenganisha sehemu ya block, na hii ni kama bakuli ambalo sump ambayo inahifadhia oil. So chochote kinaweza katokea hapa endapo hii sump itapasuka ama endapo kutakuwa na uchafu aina yoyote ndani ya hii sump, na wewe unahitaji kufanya mabadiliko ama kubadilisha kitu chochote hapa, basi itakulazimu wewe kufungua na kuweza kubadilisha hii cover nyingine ama sump nyingine. Sasa utakapofungua katikati ya hii sump na hii block kuna seal.
Ile seal bwana, inavyowekwa inakuwa na muonekano kama huu hapa. Inakuwa na sehemu ya chuma na sehemu ya raba, ambayo raba hizi zinazuia kupitisha kwa oil kati ya kuzuia oil isiweze kutoka nje katika haya maungio, yani kati ya hii sump na hii block, basi oil isiweze kuvuja nje, basi kutakuwepo na aina fulani ya raba ambayo inazuia hii isiweze kutoka. Engine inakuwa na joto kali sana. Katika joto la engine ya gari yako hupelekea hizi raba kukauka. So inashauriwa baada ya kilomita kadhaa, inategemea na aina ya gari, inashauriwa kuweza kufanya overhaul. Ukifanya overhaul maana yake nini? Ni pale ambapo unaweza kufungua hii part na kuweza kureplace seal kama hii. Sasa hii ni sehemu mojawapo ya seal ambazo zipo katika engine ya gari, lakini kuna sehemu nyingi sana ambazo zinakuwepo na seal tofauti tofauti. Unaweza kukuta kuna seal kwa ajili ya upande wa exhaust ambapo kuna kuwepo na gasket tofauti tofauti katika overhaul. Unakuta kitu kama hiki kinakuwa na material ambayo kazi yake ni kuzuia moto usiweze kutoka, lakini material hii pia huchoka. Inapofika wakati material kama hii pia nayo huchoka, kwa huweza kuvujisha mfumo wa exhaust. Kuna seal zingine ambazo zipo ndani ya engine, kuna seal nyingine ambazo ziko nje ya engine, kuna seal nyingine ambazo ziko kwa ajili ya sensor mbalimbali ambazo zinaingia ndani ya engine. Huwezi kuweka kitu chochote ambacho kinaenda direct kwenye engine ambapo kuna pressure kubwa ya oil bila kuweka raba ama seal ambazo zipo zitakazozuia oil kuweza kuvuja nje. Kuna seal ambayo ipo kati ya cylinder head pamoja na hii block. Huku ni upande wa chini wa engine na huku ni upande wa juu. Kuna seal ama gasket ambayo ni kama hii unavyoiona, ambapo kuna chuma katikati, kuna mfumo kama wa raba ambazo raba hizi pia hupelekea kuweza kuzuia oil isiweze kupita sehemu ambayo haihusiki. Gasket kama hizi zikichoka, ndo unaweza kukuta saa nyingine maji yanachanganyika na oil, unapata rangi fulani kama ya chai hivi, ama unaweza kukuta saa nyingine gari inapoteza nguvu, saa nyingine gari inakuwa na overheat, na saa nyingine gari inaweza kuwa na misfire na vitu mbalimbali. So ni vyema kama wewe unamiliki gari ufahamu kwamba unahitajika kubadilisha seal pale ambapo gari yako imefika kilomita kadhaa. Kuna gasket seal ambayo hii ni mfumo wa raba peke yake, ambayo raba hii hukaa katika top cover la plastiki, na raba hii ikikauka kwa muda wowote basi huweza kuvujisha oil na kuweza kupelekea leakage ambazo ndio ya kwanza kabisa kuonekana pale unapofungua bonnet. Leakage ya kwanza kubwa ambayo inaweza kuonekana katika gari ni leakage ambayo inatokana na raba za top cover seal. Kingine, madhara makubwa yanaweza kupelekea endapo hutofanya overhaul ni kuweza kupungua kwa oil, kwa sababu kama nilisema awali inazuia kuvuja kwa oil. Kwa hiyo usipoweka raba nyingine, raba zile zikichoka ama gasket zikichoka, basi oil inaweza kuvuja na kuweza kupelekea oil kupungua ama kuisha kabisa katika engine na engine kuharibika, au wanaita ku knock kwa engine. Lakini pia unapokosea kufanya overhaul, yani unapokosea, umesharudishia seal vizuri, unapokosea kutega timing ama kurudishia vitu sahihi, basi inaweza kuleta madhara makubwa pia. Unatakiwa makini sana unapofanya overhaul ya gari yako na kuweza kujua vipimo, kipi ambacho kinastahili kukaa wapi na nini ambacho kinastahili kuwekwa wapi. Kuwa makini unapofanya overhaul, lakini upate watu ambao wana experience na expert wa kila aina ya gari na kila aina ya engine kuepusha madhara ama matatizo mbalimbali. Je, ni kilomita gani ambayo unahitajika kubadilisha overhaul gasket? Unaweza kudrop comment zako katika page zetu za Instagram ambazo zinapita hapo chini, na unaweza pia kutuambia gari yako ni gari gani, na je, kabla hujabadilisha overhaul gasket ulipata madhara gani? Hii ni sehemu ambayo petrolhead wote, watu wote wapenzi wa magari, tunashauriana, tunapeana madini mbalimbali na tunaweza kuenjoy kumiliki magari yetu bila kuwa na tabu yoyote. Hii inaitwa The Gear Autotech. Naitwa Jerry. Hello Petrolheads, Karibuni katika sehemu ambayo tunaweza kupeana mipango kuhusiana na gari. Hii ni sehemu ambayo ni vyema kusikiliza kabla hujafanya maamuzi. Au wapo wale ambao wamefanya maamuzi baadaye wanashtuka, kweli ningefanya vile basi isingekuwa hivi leo hii. Sasa napata simu nyingi sana, naulizwa bwana, nahitaji gari, gari gani nzuri na kiasi fulani na ni nini. Kabla hujaanza kumpigia mtu simu, kuna maswali ya kujiuliza wewe mwenyewe binafsi kabla hujamuuliza mtu yoyote kuhusiana na gari unaohitaji kumiliki. Maswali gani hayo? Swali la kwanza kabisa, inabidi uangalie mazingira wewe unayoishi. Nikizungumzia mazingira, basi inamaanisha barabara. Inawezekana kuna watu wengine wanakaa katika sehemu ambazo zina barabara mbovu sana. Kwa hiyo hauhitajiki kuwa na gari ya chini, ama huhitajiki kuwa na gari ambayo iko very sensitive, kwa sababu muda wote unaweza ukaiharibu. Kwa mfano, huwezi kuishi sehemu kuna barabara mbovu afu ukahitaji labda Ferrari ama ukahitaji gari yoyote ya chini ambayo ina uwezo wa kuharibika muda wowote. Kwa hiyo utapata hasara kubwa sana. Inawezekana kwa kutokujua ama inawezekana kwa makosa ya wewe kufanya uchaguzi ambao haukuwa sahihi. Hilo ni mojawapo. Na katika mazingira pia inabidi uangalie mazingira ya maintenance. Yaani wewe upo sehemu, je, inawezekana watoa huduma watakaoweza kunihudumia katika hii sehemu, niko mkoa fulani, je, hawa mafundi nitakuwa nawatoa tu sehemu fulani waje kunihudumia kila mara? Je, ikitokea emergency nitafanyaje? Kwa hiyo inabidi uangalie mazingira ya wewe kuweza kuhudumiwa, na ni jambo la msingi sana. Na upatikanaji wa spare parts ni moja kati ya vitu vya kuangalia kabla hujafanya manunuzi ya kununua gari. Fuel consumption, bwana, gari inakunywa sana mafuta. Sometimes sio kunywa mafuta, sometimes inawezekana haikuwa katika uwezo wako wewe wa kulimiliki lile gari, kwa sababu kuna vitu watu wanatumia na hawa complain kama gari inakula mafuta. So inategemea na wewe kipato chako na uwezo wako, labda ukuwa tayari kwa hilo gari linalokula mafuta, ila kuna wenzako ambao wako tayari. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia. Jambo lingine la kuzingatia ni space. Kuna watu wana familia kubwa, unahitaji kuwa na gari kubwa, kwa sababu tukiongelea gari kubwa simaanishi Coaster, namaanisha kuwa na gari ambayo ina uwezo wa kujaa familia yako kwa mahitaji yako. Kwa mfano, kuna gari nyingine ina siti mbili, wewe dereva na abiria wako mmoja, lakini kuna gari nyingine inaweza kawa na siti mbele, katikati na nyuma. Kwa hiyo ina uwezo kubeba watu labda hata 8 au 10. Kwa hiyo itaweza kukusaidia wewe kwa matumizi yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzingatia kabla hujafanya manunuzi ya gari, either iwe online ama iwe showroom. Tukizungumzia swala jingine, tunazungumzia swala kama ubora wa gari. Kuna magari hayana ubora mzuri sana, inawezekana ukawa hutambui. Na ukizungumzia ubora hapo, kuna kitu kinachoitwa common problems. Kuna magari yanakuwa na common problems fulani. Kwa mfano, kuna gari fulani unakuta labda gearbox huwa inaharibika. Kuna gari fulani lazima engine itoe moshi, lazima engine iwe na leakage, lazima nozzle zife. Hizo common problems inabidi ufanye research kuweza kufahamu gari gani hii gari kama kabla sijanunua ina common problem gani. Ni rahisi sana, unaweza ukaangalia hata kwenye internet, unaweza ukauliza watu ambao wametangulia, unaweza kuuliza watu wenye ujuzi au fahamu. So combination ya hivi vitu vyote inaweza kukupelekea wewe kujua gari gani sahihi kwa wewe kununua kabla hujafanya manunuzi ya kununua. Kingine cha mwisho cha muhimu zaidi ni kununua gari yenye uwezo wako, yani gari ambalo una uwezo nalo, yani usinunue gari ambalo haliko katika uwezo wako. Usifanye kama vile umeshinda bahati nasibu basi ukachukua hilo gari afu baadaye utashindwa kulimaintain. So nunua gari ambalo una uwezo nalo. Hizo ni tips mbalimbali za kuweza kufahamu gari gani unahitajika kuwa nalo. Naitwa Jerry Spare. Unaweza kunifollow katika page zetu za Instagram page @255Jerry. Ciao.